Hawayuni wapendwa wa Mungu, sasa tumerudi kwenye dalili za dalili. Dalili gani utazijielewa kwamba sasa mimi nina mapungufu ya nguvu za kiume au nina maradhi ya upungufu wa nguvu za kiume? Dalili gani sasa nitajigundua sasa kweli mimi na maradhi ya upungufu wa nguvu za kiume? Leo nitakutajia dalili chache ambazo ukijihisi hivyo unatakiwa umuone daktari haraka iwezekanavyo. Haya, lakini baada ya dalili nitakuelekeza dawa gani unapaswa utumie, vitu gani unapaswa utumie chapchap ili ujirudishe kwenye hali yako ya kawaida. Nini na nini unatakiwa utumie haraka iwezekanavyo ili urudi kwenye hali yako ya kawaida. Namba zangu zinapita hapo, pia usisahau kunifollow, kusubscribe hapo ili tuendelee kuwa pamoja. Yani ukinifollow kwenye channel yako hiyo hapo juu, tutakuwa tunaendelea kuwa pamoja. Nitakuletea dalili chapchap. Dalili ya kwanza, kuchoka kupindukia baada ya tendo. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ni ukishapiga mshindo wako wa kwanza unachoka kupita kiasi, yani unaweza ukalala kama vile umekufa, unakoroma, yani huelewi tena, yani hata mtu akikugusa hivi, yani huwezi tena kuendelea, yani ukilala ndo umezima, yani unajipoteza. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ukiona dalili hiyo, umemaliza mshindo wa kwanza alafu unalala mazima, ujue wewe una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Dalili ya pili, kusikia kichefuchefu baada ya tendo. Yaani ukishamaliza tendo kama mwili mzima unachemka, tumbo linavuruga, hali hapo unahisi hiyo ni dalili ya kwa una mapungufu, una maradhi ya mapungufu ya nguvu za kiume. Kingine, pumzi kukata katikati ya tendo. Yaani unapiga pumzi zinaisha, yani pumzi zinaenda kuisha. Pumzi zinaenda kuisha. Dalili nyingine ni huwezi kurudia. Maana kawaida ya mwanamume ndani ya dakika 10 mpaka 15 anatakiwa tayari baada ya mshindo wa kwanza anatakiwa arudie kwa mshindo wa pili. Ndani ya dakika 10 mpaka 15 anatakiwa arudie. Sasa kama wewe huwezi kurudia ndani ya dakika hizo, ukajijaribu huwezi, wewe una changamoto ya nguvu za kiume, unatakiwa utibiwe. Maana hutaweza kumtosheleza mke wako. Sasa mwanamke mshindo wa kwanza kama ndio wewe umemwamsha sasa, ile ya pili yeye ndo anaridhika sasa, anaenda kwenye kulizika. Wakati yeye anaenda kwenye kulizika, wewe huwezi kurudia tena. Kwa hiyo utakuwa unamsumbua bure, yaani unamchafua chafua tu bure afu unamwacha. Hiyo dalili ya pili, huwezi kurudia ndani ya dakika 15. Ukiona unaitafuta ndani ya dakika 30 40, lisali zima unatafuta raundi ya pili, wewe una tatizo la nguvu za kiume. Yaani kabisa una tatizo la nguvu za kiume. Dalili nyingine, kutokurudia mshindo, kutokupata hamu ya tendo. Yaani unaweza kurudi nyumbani hapo kwa mkeo, afu una habari umeoga, umekula chakula, unamuona mkeo wako anajipitisha pitisha, afu mwili hausisimki wala hujali chochote, umelala. Yaani unatumia nguvu sana kufikiria. Yaani unafikiria muda mwingi mno uanze, yani unajiandaa muda mwingi mno. Lakini kawaida ya mwanamume akisharudi nyumbani, hata kama amefanya kazi ngumu vipi, kitu kinachokwenda kumweka kumrefresh mwanaume ni tendo. Baada ya kurudi nyumbani tu mwanamke amejiandaa, mwanamke akijipitisha mara moja mara mbili, lazima mwili usisimke. Yani unaona kabisa, mwanangu hapa naweza nikambeba nikampeleka huko. Hiyo. Lakini ukiona huna hiyo, wewe una matatizo ya, una maradhi ya upungufu wa nguvu za kiume. Dalili nyingine kama una, yani upo kitandani halafu ngoma inakata katikati, yani katikati ya tendo ngoma inakata moto, uibusti, yani uibusti, yani unaibusti, yani sana, unatumia nguvu nyingi sana kuibusti, ndo inasimama. Ikisimama inapiga ngingi ngingi ngingi, ikikata yani ndo ngoma kuinua tena ni changamoto. Ujue una maradhi ya mapungufu ya nguvu za kiume. Haya ni maradhi jamani, yani maradhi ya mapungufu ya nguvu za kiume. Dalili nyingine baada ya tendo, yani baada ya tendo, unamaliza haraka sana, tena dakika 3, dakika 2, ile pressure ya kwanza dakika 2 3 tayari ushamaliza. Ukishamaliza ngoma te, wewe unatakiwa upate tiba haraka iwezekanavyo ya dalili ya nguvu Za kiume. Namba zangu zinapita hapo, chukua namba zangu, naweza kukushauri pia nikakwambia dawa gani za kutumia, hata kama huna fedha, una kiasi kidogo, ukajitibu hata wewe mwenyewe ukiwa nyumbani. Yaani upo nyumbani lakini ukajitibu. Yaani mimi nitakuelekeza vitu vya kufanya tu. Yaani nitakuelekeza kwa sababu mimi sio daktari jamani, nachukua notes za dokta then mimi ndo nawaletea. Kwa hiyo nitakupa namba za daktari, utazungumza naye vizuri, atakuelekeza kwa utaratibu, kwa njia sahihi kabisa ya kuweza kujitibu matatizo ya nguvu za kiume. Unawezekana ukatumia madawa, ukatumia nini, lakini kumbe unaweza ukajitibu mwenyewe pasi kutumia dawa ya mtu yoyote yule ukiwa nyumbani, na ukarefresh mwili wako ukakaa sawa, mambo yakainuka kama kawaida, maisha yakaendelea na shemeji akaridhika kama kawaida. Namba zangu ni 0714 5771 12, zinapita hapo. Chukua namba zangu, njoo WhatsApp tuweze kuzungumza kuhusiana na changamoto mbalimbali za haya mapungufu ya nguvu za kiume, maana afya ndiyo msingi mkubwa kwenye maisha ya mwanadamu.